Kwa madhehebu yote yalivyosimama kwa pamoja katika kumtanguliza Mungu katika tatizo hili. Tumeshinda. Na Mungu ametusikia. Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele, pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi wa Tanzania tumeweza kushinda ugonjwa huo. Na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu, bali pia tumshirikishe Muumba wetu, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Hata maneno ya Mungu yanatuasa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Naomba kunukuu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hayo basi, sisi wa Tanzania tulimtegemea Mungu na tumeweza kushinda ugonjwa wa korona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewashukuru sana wageni wetu kutoka Sweden na yule mwingine kutoka wapi? Marekani, USA. Thank you very much for coming. And I'm sure now you can prove that with God nothing is impossible. I just wish you to go and tell the testimony, the good work which have been conducted by God in Tanzania as an example. Bless the Lord. Na ninawashukuru sana hawa wageni, na wao hawakuvaa barakoa. Ni kwa sababu wanamtanguliza Mungu na Kristo katika mambo yao yote. Hata huko ninaangalia nao hawakuvaa barakoa. Thank you very much and God bless you all. Tunamtukuza Mungu na Mungu ni lazima tumtukuze kwa vitendo bila kuogopa. Baba Askofu,